Tukao ndani ya kanisa lakini binafsi yako usio umekutana na nani? Na Yesu. Vikaratasi unanikumbusha sana mchungaji, nakumbuka. Nakumbuka kabisa, wala siwezi kusahau, maana hiyo kazi Yesu alinipa. Tafadhali jitambulishe jina lako
So please introduce yourself, your name.
na ikawe baraka.
It will be a blessing.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya Goodluck. Karibu sana.
Shalom Church.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Isaac. Nadhani mnajua kwamba mume wa Esther, sijui kaka wapi lakini
Wow. Ya, asimame tumuone. Esther, simama utupungie. Piga makofi kwa ajili ya Isaac na Esther, mke wake, ubarikiwe sana.
nimeokoka na nampenda sana Yesu.
I am born again, so I love Jesus very much.
Amen. Watu wanaweza kuja kanisani
People can come to church.
na tukawa tumejaa kanisani.
We can be full in the church.
Mnaelewa nini binafsi kwa habari ya mtu binafsi kukutana na Yesu?
We should understand by personal encountering Jesus.
Unafikiri mtu akikutana na Yesu binafsi inakuwa ni kitu cha namna gani?
What happens?
Tofauti tu na kujaa huku na kuwa na experience ya mambo ya kanisani na nini. What do you take? Wewe kwenye ufahamu wako unaelewa nini juu ya hilo?
Amen. Kuhudhuria kanisani naamini ni culture, ni utamaduni.
Wow.
Ni utamaduni ambao watu wengi tumezaliwa kwenye huo. Kwa hiyo kwa sababu watu wanaenda kanisani, wewe pia unasema nisije kuonekana mpagani, inabidi na mimi pia nishiriki kwa sehemu ya watu.
Sijui kama anasikika vizuri.
Yeah, amen, nasikika.
Okay.
Yes, so nasema na mimi natamani niwe sehemu ya watu ambao angalau nikifa nisikose wa kunizika. Amen. Yes, kwa hiyo hiyo ni kawaida tu ya kwenda kanisani. Sasa sijajua kama niendelee pia na kwenye tofauti.
Tuendelee sasa. Hiyo kawaida ina faida ipi na ina hasara ipi?
Oh.
Just attending church without personal encounter with Jesus as a loss.
Yes. Okay. So kuhudhuria kanisani hivi kawaida unakuwa ni kama uko kwenye kikundi cha vikoba au uko tu kwenye chama fulani cha kisiasa ambacho unatamani sana kwamba siku moja wakulipe fadhila. Sio Mungu akulipe fadhila, ila wale ambao unaabudu pamoja nao wakulipe fadhila, kwa sababu huwa unajitoa, unatoa sadaka na vitu kama hivyo. So unaweza kufika hata wakati ukajikuta shetani anaweza kupanda mbegu nyingi sana kwa sababu ya hiyo weakness ulionayo, kwa sababu mchungaji akikukosea utaondoka, msharika mwingine akikuumiza utaondoka. Kwa nini? Kwa sababu uko hapo kwa sababu binafsi ya kwamba ni kikundi fulani cha watu ambacho mmekusanyika, na kwa sababu una backup ya maandiko ya kwamba msiache kukusanyika kama ilivyo desturi, nasema niko hapa kwa kadiri ya desturi. Sasa baadhi ya disadvantage au madhara ya kitu kama hiki ni kwamba ni rahisi shetani kupanda chuki, kupanda maumivu, kupanda visasi, hasira na mambo mengine mengi ambayo utakuwa ni mlango wa yeye kukutesa maisha yako yote licha ya kwamba uko kanisani.
We are not against church attendance, but we are against attending church without encounter with Jesus. Wangapi wamenisikia tunasema? You need to be matured. Tunachoongelea hapa ni kitu cha kukua, kwamba while I'm attending church, am I personal with Jesus? Je, mimi binafsi nimekutana na nani? Na Yesu. For a total transformation, total change. Sijui kama tunaelewana. Wangapi wananielewa kitu tunasema? Kwa hiyo kama tuna attend kanisa kama culture, na kuna watu hadi leo nafikiri wanaweza kuwa wanaenda kanisani kwa sababu ni babu yake alikuwa anaenda huko, bibi yake alikuwa anaenda huko. Na ndio maana kuna watu hata ukiwahubiria injili wanakuambia no, mimi nina dini ya bibi yangu na ya babu yangu, hapa huwezi kunifanyaje kunitoa. To them church is like a culture, but they don't have what we call personal encounter with Jesus Christ. Unasemaje?
Nataka nijenge kwenye alichosema hapo mtumishi. Amesema kwamba watu wengi wanakuja kanisani, but the reason they come to the church is because of attendance. They want to be seen with men but not to be seen with God. This is a very big difference. When you start to have a personal relationship with Jesus, everything changes. Kila kitu kinabadilika, na kikibadilika inamaanisha unavyokuja hapa tayari ulivyotoka nyumbani umeshakutana na Yesu, na Yesu mwenyewe Roho Mtakatifu akija juu yako anakuambia nenda na utakutana na kitu hiki na utakutana na kitu kile.
Lakini sasa kwa mfano mimi, some time back, I think this was like 2018, kuna siku nilikuwa nahubiri, na wakati nahubiri mtu akaniuliza swali, "Wewe unaenda kanisa gani?" Na kipindi hiko kabla sijaja RGCM, Mungu alikuwa amenitoa kabisa katika makanisa ili nikae naye yeye. It was just me and Jesus the whole time. And this person asked me, like, when you die, that's the question they had for me. When you die, what will happen to you? Who will bury you? I told them, if my soul goes to my Father in heaven, bury me like a dog. It's fine. I will die like a dog, but I know where I'm going. I am going to my Father in heaven. So when we talk about the personal relationship you have, it's something that is very, very important. And the personal relationship starts when you start to read the Word of God. Bila kujua neno, hauwezi kumjua Mungu. Ndio maana Yesu anauliza, anawaambia watu, if you love me, keep my commandments. Commandments za Mungu ziko wapi? Kwenye neno. Amen.
Wow. Wakati tunaongea uliwahi kunipa picha moja ikanichekesha sana. This man was trying to find God. Kaniambia wakati fulani unajaribu kumtafuta Mungu, so you believe like I have to put my room putting pictures of pastors. Can you share with these people? Unajua kuna watu wengine ni wahanga nao wanajaribu, unajua unakuwa na kiu ya kumtafuta Mungu, lakini Biblia inasema wana maarifa katika Mungu.
Yeah.
Wana bidii katika nani? Lakini si katika nini? Maarifa. Alishare na mimi ushuhuda wake mmoja ulikuwa interested sana.
Okay. So this was, I think, 2016. Kipindi hiko kwanza mimi kuna kipindi, yani maisha yangu, one day I'll come share my testimony here. Nilikaa siku hiyo nilipata neema kukaa na Baba Evangelist like 4 hours, 5 hours. And it was beautiful because we got to share our testimonies and everything. But in 2016, when the Lord started calling me, unajua kuna kuitwa na kwenye kuitwa kuna kuitika. Usipoitika ujue ile neema itaondoka. Umeelewa? Kwa hiyo unavyoona watu wanasimama hapa mbele ni kwamba wao walisikia ule wito wa Bwana ndo wakamfuata Bwana. Amen. So in 2016, what happened to me was nilikuwa bado sijajua Biblia.
Wow.
Nimetoka upagani. Nimetoka upagani na ndo ninaanza enzi hizo ndo kila mtu anasema kuna prophet huyu, kuna prophet yule, there's power over here, there's power over there, there's power in, I will say the countries, but I will not say the ministers.
Yeah. Yeah.
I had to go to Zimbabwe.
Oh, okay.
And when I was in Japan, I was worshiping with a pastor from Nigeria. Now, I had a stool like this in my house, and on my stool I had all these waters and oils and vitabu vyao and everything. Umeelewa? So nilikuwa naweka pale, alafu walikuwa wamenipa mishumaa kipindi hiko bado sijamjua Yesu, wakati namtafuta. Na ile mishumaa nilikuwa naiwasha nikikaa, yani it was, nilikuwa nimejenga madhabahu, lakini madhabahu sio ya Bwana. Umeelewa? So once you start reading the Bible, and my encounter did not come abruptly. It took me time. It took me almost, I think it was 6 months for the first time to meet Jesus. I did not meet Jesus once. I met Jesus 4 times.
Wow.
Mpaka leo. And it was amazing. And I've seen things that the Lord can do. And if you believe, the Bible says, he that believes, nothing is impossible.
Wow.
Amen.
You just imagine, alikuwa na bidii yeye, anampenda Mungu na ndio maana Mungu amemfikisha hapo alipomfikisha. Kila mmoja ana wakati wake wa ujinga, si ndio? Biblia inasema wakati ule niliyafanya hayo katika ujinga. You see? So tunakuwa ni watu ambao tunatamani kumjua Mungu, si ndio? Tunatamani kumfahamu Mungu, lakini si katika maarifa. Bwana asifiwe sana. So alisema ulikuwa ukisikia labda nabii huyu yuko huku unaenda. Ukisikia huyu anafanya hivi unaenda. Yeye anasema alikuwa na ni stuli au nini ameweka,
Ni stool, lakini nilijenga kama shrine, yani kama madhabahu.
yaani jenga kama madhabahu. Yaani amejenga madhabahu ina stuli, ina na zile mishumaa, alafu picha za wale manabii, ukiamini ya kwamba hiyo ndo madhabahu ya Mungu. As you are growing, you become to realize This was wrong. This is not how the prayer room must become. Sivyo namna ambavyo sehemu ya maombi inatakiwa kuwa. Sio habari ya sura za mtu, sio habari ya nini, habari ya Mungu kuwepo mahali na uweza wake kuwa mahali. Goodluck, wewe umetumika mpaka hapo Mungu alipokufikisha, mpaka tunakutana na vitu vyote ambavyo Mungu amefanya. Unafikiri kwamba kama ungekuwa na neno moja la kuwaambia watu walio ndani ya kanisa na watu wanaoendelea kumtafuta Mungu, ungewaambia nini?
Kama utaniruhusu kidogo nianzie kwenye ushauri kidogo then nipate hilo neno moja. Nashukuru sana.
Sawa.
Do I have your permission?
Okay.
Thank you. So nilikuwa nafikiri nampenda Mungu. Nilikuwa nafikiri niko na Mungu na nilikuwa nafikiri kwamba niko kanisani na nilikuwa na matumaini ya kwamba okay, siku Yesu akirudi of course tunaondoka wote, kwa sababu nimekutumikia siku zote hizi utaniachaje sasa? Nimefanya sana kazi. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini katika experience yangu na Mungu au katika kile ambacho nimekiona, katika knowledge tu kumjua Mungu na kumfahamu Mungu, nimegundua vitu vingi sana ambavyo nafikiri hapa kuna makundi tofauti tofauti. Kuna watu utamjua Mungu kwa sababu kiu yako ni kutaka kubadilishwa, kama Yabesi aliona system ya mfumo wa maisha ya kwao, ya kwamba amezaliwa kwenye mazingira ambayo wazazi wake ni kama wameishaamua destiny yake, ya kwamba jina lake ni uchungu, ataishi maisha haya. Yeye mwenyewe akamlilia Mungu, akamtafuta Mungu mpaka maisha yake yakabadilika. Huyo ni Yabesi. Au yawezekana uko kwenye mazingira ambayo wazazi wako walitangulia kuweka maagano na Mungu kwa habari ya maisha yako. So huna namna, una uwezo wa kukwepa hiki kitu. Samueli hawezi kukimbia kuwa mtumishi wa Mungu kwa sababu wazazi kuna kitu wameisha tamka. Samsoni hawezi kukimbia destiny kwa sababu hata kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa kimungu. Lakini pia kuna ya tatu, neema ya Mungu.
Wow.
Neema ya Mungu, ya Mungu kukutafuta yeye mwenyewe. Haijalishi ulikuwa kwenye hali gani, ulikuwa kwenye mazingira gani, Mungu kukutafuta yeye mwenyewe. So kwangu mimi ilikuwa hivyo. Hiyo ya neema ya Mungu. Of course ndio yawezekana kulikuwa na maagano, lakini I'm not sure kwa sababu msingi wa mzazi unaokuta unaamini pia ndio msingi wako. Kwa hiyo kama kungekuwa na madhabahu yenye nguvu zaidi ningeona, lakini kwangu mimi ilikuwa tofauti. Usiku mmoja, mtumishi wa Mungu, wakati nimelala nilisikia ni kama short, ilikuwa ni short. Na wakati huo nilikuwa naishi maisha ya kawaida kama wengi wetu hapa ambavyo tunaishi. Yaani mtu akikuhorofisha unasema ili simwachii Mungu, ili nitashughulika na wewe. Na nilikuwa na ule mfumo wa maisha ambao nimefurahi kumuona dada yangu Beatrice hapa. Tulikuwa tunadandia daradara Buguruni kule wakati tunahangaika kujitafuta. Nilikuwa na mfumo huo wa maisha ya kwamba tunapopanda madhabahuni huwezi kunishinda. Sijui kama mnanielewa. Imba unavyoimba, ila nikipanda mimi I am like fire, electricity. You must give, nitafanya chochote ninachotaka kukifanya ili nihakikishe audience wamefurahi. Do you get what I'm saying? Ya kwamba ndio namtumikia Mungu, lakini ndani kuna kitu ambacho kinasema huwezi kuzidiwa na huyu. Huyu amefanya, anakushindaje? So muoneshe. Na mara nyingine naangalia hata watu ambao wako kwenye praise team namna wanavyoshindana kuimba, huyu anafanya hivi, naangalia nasema Mungu turehemu, tusaidie. Kwa kaunta yangu ilikuwa tofauti kwa sababu usiku huo nikiwa nimelala, nikiwa naishi maisha yangu ya dhambi, ya kujichokea, kukata tamaa, uchungu, maumivu ya watu kuwa wamesema kila kitu walichokisema. Huo usiku nilisikia ni kama shoti. Ilianza kwenye miguu, ikapita mwili mzima, alafu mwili mzima ukawa unatetemeka ni kama umeme. And then baada ya hilo tukio ilikuwa ni kama kuna kucha sasa, lakini bado na hiyo experience. Kwa mpaka niliamka nasikia hiyo experience. Now sauti niliyoisikia ilikuwa ni sauti ya Mungu. Baadaye ndio nilikuja kujua, like sometimes it sounds like many waters, anakuwa kama sauti ya maji mengi. Alisema lakini sikusikia amesema nini. So baada ya hiyo experience, kiu iliyokuja haikuwa ya kawaida. Ilikuja kiu ya kuanza kutafuta vile vitu ulikuwa unafundisha mtumishi wa Mungu, maswali ya maisha, maisha yangu yatakuwaje? Lakini pia kwa habari ya Mungu ni nani, nikaanza kutafuta Mungu ni nani, nataka kujua Mungu ni nani? Kuna wengi hapa ukiulizwa Mungu ni nani, you cannot explain kwa sababu huna encounter na yeye, humfahamu. Ukiulizwa Mungu ni nani, unasema Mungu ni muumbaji wa vyote and that's all, lakini haitoshi. Kuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo nikaanza safari ya kutafuta hivyo vitu. Kuna vitu unaviona sasa hivi, unaona huyu mtu amepungua na nini na vitu kama hivi. I cannot tell you nimeishafunga mara ngapi. I cannot even count.
Wow.
Na sisemi hiyo ni kitu kwangu.
Kwa hiyo mtu anapokutana na Mungu, cha kwanza anaanza kuingizwa kwenye madarasa na kiu binafsi.
Yes. Kuna kiu inakuja. Yes. Kuna kiu inakuja binafsi. Nakumbuka nilikuwa nikisikiliza mafundisho. Mafundisho nilikuwa nikiweza kusikiliza, naweza kusikiliza mafundisho ya dakika 2 au 3. Siwezi kusikiliza mafundisho ya nusu saa. Kwa nini? Kwa sababu yanachosha. So I need something simple. I need to hear something simple, kitu fulani tu. Si mnaonaga zile clip watu wanaweka TikTok, eh? Yaani kama umechoka endelea kuvumilia, Mungu atafungua mlango. So hicho unaona this is a sermon. Lakini baada ya hii encounter, baada ya hii experience, nilikuwa nasikiliza masomo kwa siku.
Unakubali vyakula vigumu sasa.
Yes, masomo unaweza kusikiliza siku 3, unasikiliza masomo ya masaa 3 4 na ubadilishi watumishi wa Mungu tofauti tofauti.
Wow.
Na wakati huo wote hapa mnajua historia yangu. Mimi sio mtu ambaye nilikuwa naonekana kama kanisa linaweza kunipokea hivi, kama msela fulani hivi. Kwa hiyo kanisa lilikuwa kama limeweka restriction. So Mungu aliponijia mimi alianza kunifundisha yeye mwenyewe.
Wow.
Na kwa mara ya kwanza nikapata encounter ya kunena kwa lugha nikiwa mwenyewe.
My God, what happened? So mshangilie Yesu kwa makofi yako. What happened?
So nakumbuka siku hiyo nilikuwa natoka nyumbani tu. I was just worshiping. Nilikuwa namwabudu Mungu tu. Na of course kwenye simu yangu nilikuwa na nyimbo nyingi sana. My people knows, nilikuwa na nyimbo nyingi sana. Sio nyimbo zote nasikiliza, wakati mwingine nilikuwa nasikiliza hata nyimbo za Nigeria kwa sababu nataka sound mpya. So nikisikia hii sound mpya ni kitu kizuri. So Mungu alianza kwanza kubadilisha playlist, alibadilisha namba za simu, aliondoa watu, vilikuwepo vitu vingi sana, muda utoshi. Lakini kitu kilichotokea ni kwamba siku hiyo nikiwa kwenye gari, kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anazungumza.
Wow.
Nao maisha yangu yote naonaga watu wananena kwa lugha, amen.
Na unaimba, unamtumikia Mungu.
Namtumikia Mungu, naona watu wananena kwa lugha, natamani, lakini
In fact, ili eneo la kunena kwa lugha, wangapi wamejaliwa neema kunena kwa lugha?
yes. Yeah.
Wangapi bado? Can I shock you?
Yes.
It is not God's responsibility for you to speak in tongues.
Yeah. Yeah.
It's your personal responsibility.
So, yeah.
Naomba niwekee samahani kidogo. Niwekee Matendo ya Mitume. Unajua umeshtuka. It is not God's responsibility. You respond.
Yeah.
You respond. Kuna watu wengi hapa neema ya Roho Mtakatifu mmeshaipokea, but what you fail is how to respond.
Yeah.
Biblia inasema walipokuwa mahali pamoja, ukaja uvumi papa papa papa, wakaanza.
Yeah. Mm.
Ha? Inasemaje? Ha?
Yeah.
Nani akaanza? Au Roho Mtakatifu? I can shock you today. If you want the gift of speaking in tongues, you must respond.
Yeah.
Kuna watu hapa wameshampokea Roho Mtakatifu, but what they fail is a respond.
Yeah. Yeah.
Katikati ya ule uwepo wa Mungu uliposhuka namna hii, nguvu za Mungu zikaingia ndani yako, alafu unaanza kujisikia kutaka kuomba, si ndio? Unapoanza kuomba bila kujizuia kile kinachokuja ndani yako, is where now you began in speaking tongues. Kuna mtu anakaa tu namna anasema ehe, rika rika, shaka shaka. No, you will never receive Holy Spirit until you know how to respond.
Yeah.
They began, si ndio? Wakaanza. So something came upon them and they started.
Yeah.
If you don't start, you will still praying, God, fill me, fill me, fill me, while you are completely filled. Okay.
Yes, so kitu yes.
Najua wengi nimewachanganya hapo.
Yeah.
Next time.
Yeah. So kitu anachokisema Mungu, I mean mtumishi wa Mungu, usichanganyikiwe, ndivyo ilivyo. You begin. So kwangu mimi nilikuwa natamani kwa sababu nilikuwa na feel wale ambao hamneni kwa lugha hii experience mtakuwa mnaijua. Ni kama wengine wakianza kunena unajiona kama mimi wa kimataifa sana, yani kama mtu fulani wa kidunia, hawa ni kama Mungu amewakubali zaidi kuliko mimi. So mimi wakati watu wengine walikuwa wananena kwa lugha, mimi sikuwa nahangaika kwamba na mimi nataka kunena kwa lugha.
Sikuwa nahangaika. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa najua hiki kitu ni cha watu ambao ni watakatifu sana. Kwa hiyo mimi sio kitu changu. But one time nilikuwa tu kwenye gari naendesha na mwabudu Mungu, then nikawa nasikiliza fundisho fulani. Huyu mtumishi akasema, you can begin now to pray and the Spirit of God will come upon you, you will begin to speak in new language. Utaanza kunena kwa lugha mpya. Nikasema okay, let me try. Now I was in the presence already.
Let me try.
Yes.
He was in the presence already.
Let me try.
Now he started to pray.
Yeah. Yeah.
The moment he started, he began, the moment the Holy Spirit take over.
Yeah.
Sasa wewe unakuja hapa mbele tunakwambia njoo mpokee Roho Mtakatifu.
Yeah. Yeah.
You raise up your hands, you close your eyes and you shut up your mouth.
Yeah. Yeah.
Kwisha habari yako. That's the end.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Just you close your eyes. Yeye aliposikia anaambiwa yeyote ambaye anataka aanze sasa, unaweza kuanza kumshukuru Mungu na kuomba.
Yeah. Yeah.
The moment he began, the Holy Spirit take over.
Yeah. Yeah.
Now what happened?
So I opened my mouth. Now nikafungua kinywa.
He began.
Nikafungua kinywa and mwanzo niliogopa. Let me share my mother's testimony. Nikitoka hapa atanishambulia sana. Yeye anasema siku ya kwanza amepokea kunena kwa lugha, alijiziba mdomo, akaziba na mkono mwingine, alafu akakimbia nje kwa sababu alihisi amepandwa na pepo. So kwangu mimi ilikuwa tatata redede tetete. Hey, nikasema hiki ni kitu gani? So nikaanza kucheka. Na sababu za kucheka ni kwa sababu nilisema hivi, Mungu, hiki kitu kinatokea kweli? Mnamkumbuka Sara alipoambiwa utapata mtoto katika umri wake, akasema mimi naweza kweli kuzaa? So kwangu mimi nilianza kucheka kwamba this thing is happening. So nikaruhusu tu na kikatokea. As time went by, kwa kadiri ya muda ulivyozidi kwenda, nikaja kugundua kwamba hata kuna kukua katika kunena kwa lugha. Unaweza kuanza rema shata breka vele do basket elianta, kadiri siku zinaenda you can grow, and kugrow, kukua kwake ni kwa kadiri ya muda unavyokaa muda mwingi na Mungu.
Wow.
Unavyo spend muda na Mungu, that's how you grow.
When you tarry, we mean it's not only praying. There are dimensions of tarrying.
Yeah.
Tarrying with God.
Yeah.
It's beyond prayer now.
Yeah.
You give Holy Spirit more time.
Yeah.
You tarry beyond what we call prayer.
Yeah.
Unampa Mungu zaidi nafasi, and the Spirit of God will keep moving.
Yeah.
So if you say, I have never received the gift of speaking tongues, man of God, nahitaji sana kunena kwa lugha, alafu unakaa unafunga mdomo.
Yeah.
That's the end of you. You will never receive Holy Spirit by shut up your mouth. You must begin.
Yeah.
Lazima uanze. Sasa sio kwa kuanza kwa kujipanga, no. Uwepo wa Mungu unapouhisi tu umeshuka juu yako, anza kuomba. Anza wakati mwingine kumshukuru Mungu kwa maneno yako. While the presence of God is upon you, now you receive the gift of speaking tongues. Sijui kama kuna mtu amesikia kitu cha muhimu sana leo. Thank you. So that's what happened.
Yes. Amen. So kuzungumza au kunena kwa lugha, nikwambie tu, kunakupa confidence fulani. Amen. Hata ukimkaribia Mungu unakuwa unajua ya kwamba okay, mimi ni mwana wa Mungu. There is something, na especially kama sio kitu ambacho umejifunza kwa mtu au kuna dramatic experience. Mimi nilikuwa mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo nilijua tu ya kwamba okay, hiki ni kitu ambacho ni Mungu mwenyewe amefanya. Now yakaanza matengenezo. Now Mungu kabla hajaanza matengenezo na wewe, tunapozungumza kwa habari ya personal encounter, kuna mlango Mungu aliufungua. So nikapata favor kubwa sana, safiri nenda mataifa mbalimbali, Marekani, Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo, nikahudumu huko na nini na kila kitu. Alafu ikaja season ambayo Mungu ananiambia nipe kila kitu.
Wow.
Nipe kila kitu, give me everything. Na Mungu wa kwanza kwenye maisha yangu alikuwa ni muziki. The very first God, I would do anything. Tunaweza kupigana tuuane kwa sababu ya muziki wangu, huduma yangu, that was my God. So ukiniambia kuhusu nyimbo, I will spend time, ni muziki wangu ndio kila kitu. And God said, give me that your music. Nipe muziki wako. I need your music. Ukiachana tu na vitu vingine hivi, mavazi, sijui fedha na kila kitu. Umewahi kutoa mpaka ikafika sehemu.
So safari inaanza kwa personal sacrifice.
Yes. Personal sacrifices.
Okay. Isaac, what it takes, nini kina mtu atajueje nimeanza safari ya kukutana binafsi na Mungu? Some marks, alama. Nini nani amesema ni kiu?
Yeah.
Nimewahi kusema hapa kanisani na naomba nirudie. Ukishafika mahali ukasikia ndani yako unamtaka Mungu tu, hutaki kitu kingine, you have started to be near with the kingdom of God. Lakini kama unaona wewe bado unatafuta vitu vya Mungu, nipe nyumba, gari, wachumba, unazunguka makanisa na makanisa, nataka vitu, you are far away from his kingdom. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Na ndugu anatuambia kwamba kiu inakuja binafsi ya kumtafuta Mungu. Alafu cha pili amesema is a sacrifice. Unaanza kuingizwa darasa la kujidhabihu, kulipa gharama. Kingine,
Ya kwangu ilivyotokea ilikuwa kama mtumishi hapa. Kwa sababu cha kwanza nilikuwa nimetengwa bila kujua kwamba ninatengwa. Ndio kitu cha kwanza Mungu alichokifanya. Na nikaanza kwenye kusoma Biblia, Mungu akaanza kujifunua kwangu zaidi na zaidi. Na ninapokwenda, kuna siku nikapata ndoto yangu ya kwanza kabisa, the first time I met the Lord Jesus. But that's not what I'm going to talk about. I'm going to talk about the second time. Mara ya pili ninavyokutana na Yesu ilikuwa kwenye mwezi wa 3 wa 4 hapo. Na kipindi kile kulikuwa kuna baridi nchi niliyokuwepo. Na kwenye ile baridi tukua tunashusha, yani unajua Tanzania sababu joto kuna, yani mnakuwa mna zile aluminium windows, si ndio hivyo, lakini hamna bati la nje. Sisi tuna mabati tunayashusha. Kwa hiyo yani unavokaa ndani umekaa ndani, kwa sababu uko nje inafika hadi 0 negative, vitu kama hivyo usiku. Kwa hiyo baridi inaweza kuingia ndani na inaweza kukudhuru. Kwa hiyo wakati siku hiyo nipo kwenye kile chumba. Actually, let me take you back a little bit. Just before that happened, nilikuwa nina kazi kwenye hiyo nchi. Lakini kazi niliyokuwa nafanya nilikuwa kama mtumwa, sio nilikuwa kama mtumwa, nilikuwa mtumwa. Maana nilikuwa ninatumishwa kazi, ninatumwa kwenda kufanya kazi ambazo ni ngumu, manual labor, alafu nilikuwa silipwi wala sina nini, yani to them I had no, how can I say this?
una amani, una mafanikio nayo.
Yeah, like I had nothing in this job.
Oh yeah.
So baada ya muda kwenda, nikaanza kwenye kusoma neno, nikaanza kwanza kusikia sasa sauti, sijui mimi Roho Mtakatifu ni nani. Nasikia tu sauti, acha kazi. Jumamosi ukiangalia niko nje ya nchi, siko Tanzania. Wazazi wako Tanzania, sina hela. Alafu naambiwa acha kazi. Najiuliza, sasa mimi nitaachaje kazi? Nikiacha kazi itakuwaje? So Jumamosi nikaisikia, Jumapili nikaisikia, Jumatatu wakati tulikuwa kwenye meeting hiyo kampuni wanaanza kunisema mimi. Kwa pale pale nikaji excuse, kipindi hicho nilikuwa kijana mdogo sana. Nikaenda bathroom, nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, kama wewe unasema mimi niondoke, naomba unipe courage in order for me to go there and tell them that I'm done.
It's over.
Yes.
Okay.
So that's the first thing. So the first thing that came to me after I met the Lord Jesus, I did not know he was Jesus at that time, ni utiifu. Roho Mtakatifu anavyoongea na wewe, lazima uwe mtu ambaye ni mtiifu. Kuna alama tatu za kusema kwamba ni mtu wa Mungu ambaye unasikia sauti ya Mungu. Moja ni kusikia. Pili ni kutii ile sauti unaosikia, na tatu ni kutenda kile kitu ambacho umeambiwa uende ukatende. Kwa hiyo nilipofika pale nikawaambia mimi na kazi basi. Na walikuwa wanajua sasa wazee wangu kwa Tanzania, wazee wangu mimi Wapare na Mchaga. Wakawapigia simu, bwana mtoto wenu kaacha kazi. Alafu na lawama zote zikarushwa kwangu kwamba he's lazy, is this, is that, is this. So my parents are like, ngoja tumtumie hela ili arudi Tanzania. Babangu akanipigia simu siku moja akaniambia, vipi wewe unaonaje, unabaki au unarudi? Nikamwambia mzee, acha mimi nitabaki. Kwa imani, sina kitu, nimefukuzwa, nikaenda kwa my cousin's house akanichukua na mpaka leo tunafanya naye kazi. Kwa hiyo baada ya pale ndo slowly sasa ninavyosoma Biblia, Roho Mtakatifu sijui ni nani, sijui Yesu ni nani na sijui Mungu ni nani. Na ukishaanza kutembea na Mungu unatakiwa uanze kujua kwamba huyu ni Mungu anaongea, huyu ni Roho Mtakatifu anaongea, na huyu ni Yesu anaongea. Kila mmoja anafanya kazi kukunyanyua wewe, lakini ni vipi wewe utajipeleka kwao? Umeelewa? So Kilichotokea kwangu sasa, ikafika siku hapo hapo nimeshaokoka, nimempokea Yesu na kila kitu, lakini bado siwezi kunena kwa lugha. Na mimi kwangu ilikuwa a very personal encounter, kwa sababu siku hiyo ndio siku yangu ya pili kukutana na Yesu pia. Nilikuwa kwenye iko chumba ambacho tulikuwa tuna describe pale mwanzoni, na katika kile chumba nikaingia kwenye praise and worship. I was praising God and worshiping God. Nilianza kwanza kwa kusimama, baadaye nikaanza kupiga magoti, na ilipofika sehemu ambapo sasa mwili unaanza kufeli, niko kwenye sehemu ya kusujudu, sura yangu iko kwenye on the floor, my face is on the floor, my hands ziko hapa pembeni yangu. And suddenly, unajua ile umekaa sehemu unaona kama mtu yuko nyuma yako, ndo kilichonitokea mimi. Nikaona mtu mwenye sandals, kavaa sandals, kaja akasimama hapa na hapa, na hapo nipo kwenye chumba ambacho nipo mwenyewe, na I was just praising and worshiping, and nilikuwa kwenye ile sehemu yani mwili una give up, lakini roho inataka. Sasa wakati ule unavyotokea, ndipo nikajaribu kuangalia, sababu najua sasa kuna mtu kwenye iko chumba, lakini sijui ni nani, na siwezi kuangalia juu, siwezi kufanya chochote. So I look up, but I try to look up, but I can't look up because nilikuwa kama nimeshikiliwa hapa kwenye shingo wakati niko chini. Na pale pale nikasikia mtu akiongea. This is the first time I heard the voice of Jesus audibly. And that's why I told you that lazima ujue sauti ya Baba akiongea, lazima ujue sauti ya Mwana akiongea, na lazima ujue sauti ya Roho Mtakatifu akiongea. Na wakati Yesu yuko pale akaniambia, kwa Kiingereza alisema, "Receive ye the Holy Spirit." Na kumbuka nilikuwa nimeshachoka. Yani I was on the floor, I think it was 45 plus minutes, I don't know, or just on the worship part. And suddenly wind came down. Kile chumba kikajaa upepo kutoka juu ukavuma ndani ya chumba, na nikajazwa nguvu mpya, na nikaanza kunena. Na mimi nikaanza kama alivyoanza mtumishi. I did not know how to take this. So I was like, then after that it went a little bit, I spoke a little bit, then I gave up. But the thing was, I was ready to respond to the calling.
Wow. Wow. Hallelujah. Nikukumbushe wewe unayetaka karama ya kunena kwa lugha, is until you respond, sir. Is until you respond, ma. Kama hauta respond, unanisikia? Utabaki kuona watu wamejazwa na Roho Mtakatifu, wamenena kwa lugha. Isaac anatuongezea hapa maisha ya ibada, personal worship and praise God, maisha ambayo wewe mwenyewe unaamua kujifungia chumbani kuomba, kujifungia. Hii yote debate tunayoifanya hapa ni namna ya kukusaidia ukutane na Mungu binafsi. Kukutana na Mungu binafsi ni uhakika wa safari yako ya kesho na kule ambapo Mungu anataka akufikishe. Na sijajua kwa nini Roho Mtakatifu anatusisitiza sana kwenye ile eneo la kunena kwa lugha. Perhaps umekuja hapa na haujapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, ama unazisikia nguvu. Yaani kuna watu ambao wakikaa kwenye uwepo wa Mungu namna hii wanazisikia nguvu za Roho Mtakatifu, lakini hawajawahi kupokea kipawa cha kunena kwa lugha. Now listen to me. It will never come to you when you are quiet. Walianza, they began to speak in tongues. It's until you respond is when you can be filled with the Holy Spirit. Kwa hiyo sio kila anayekuja hapa mbele tukasema pokeeni kipawa cha Roho Mtakatifu, ukarudi ukiwa kimya ukafikiri hujapokea Roho Mtakatifu. Ulichomisi tu is a power to respond, nguvu ya kuanza kile ambacho Mungu amekianza ndani yako. Jumla ya mazungumzo yetu sote hapa ni kwamba attending church is good and we need to do it very genuinely, kwa sababu imeandikwa msiache kukusanyika kila inapoitwa leo. But personal encounter with Jesus is godly. Have you get me? Being good and be godly. Ni muhimu sana unapokuja kanisani huku uwe na uhakika ya kwamba umekutana naye.
You know him. He touched your heart. Amegusa moyo wako, amegusa ufahamu wako. Na hata kama uko hapo bado hujakutana naye, there is a simple prayer point I teach people always. You can start just a simple prayer point. Hata mpaka siku atakayojifunua, Baba, nataka nikuone. Just I want to see you. Nataka ujifunue kwangu. Just seeing you, that means I need you, God, to reveal yourself to me. Hallelujah. Nadhani kuambie siku usiozani, siku usiyojua, ukiwa mwaminifu katika yale maombi unaoyaomba, utamwona Mungu akijifunua kwako. Na Mungu akishajifunua kwako, una uhakika wa hii safari mpaka uzee wako. But if God will never reveal himself to you, ndio yeye amesema good luck. Utakuja kanisani ukikwazwa hata na shemasi, utasema hata hivyo hilo kanisa nimeshalichoka. You don't know him. Utakuja kanisani, yani ukikwazwa na kitu kidogo, mambo madogo madogo yatakuondoa kwenye njia because you don't know him. Siku chache mliniona nikicheza, nafikiri nikiwa Nigeria. Hata iweje hanidanganyi mtu kwa habari ya huyu Mungu. Oh, Mungu wangu ninamjua alivyo. Wangapi waliona hiyo video? Mungu ninamjua. Mungu wa kuhadisiwa hawezi kuwa Mungu wa kudumu kwako. It's until you feel him, you know him, he have already revealed to you personal. Baada ya hapo utamwona Mungu akijifunua kwako hatua baada ya hatua. Simple. Personal encounter ya mtu na Mungu inaanza na kiu. Ile kiu inampeleka kwenye kujidhabihu, sacrifice. I'm trying to summarize sacrifice. Ndani ya sacrifice there is a worship, praise. Ule muda sasa mtu anatari. It's not just only worship, you tarry with God. Tarrying with God can take 12 hours sometimes. Tarrying with God is above prayer. Mimi kuandaa ibada ama ibada yote unaona naiandaa haihitaji tu maombi. It need me to tarry with God. That means utakuja ofisini kwangu utashangaa imefungwa, nimejifungia huko ndani. Inanichukua wakati mwingine masaa yasiyopungua 6 au 7, wakati mwingine siku nzima, wakati mwingine inaweza ikachukua wiki nzima kuandaa ibada kama ibada hii. So kuandaa kwa kuandaa hivi vitu, no, to tarry in God's presence so we can know what God is about to do. So kuna wakati mwingine hata na wewe ni muhimu sana ujue, huwezi kulala kuanzia kwa mfano asubuhi, kuanzia saa 3. Kuna watu hapo wanalala saa 3 usiku mpaka saa 2 asubuhi, alafu wanasema nimemjua Bwana, I have power. No, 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 no. There are price to pay, madam. There are price to pay, sir. Kuna wakati mwingine unaacha usingizi, unaacha chakula, ndio unasikia maisha ya mifungo na maombi, unafunga na kuomba. Hapo umeshakaribia kwenye kitu kinachoitwa kukutana na Mungu binafsi. Mungu, napohitimisha, neno la mwisho kabisa la kuhitimisha, 1 minute.
Kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu, pengine umefika mahali ambapo unaona ni kama una yale maswali ambayo alikuwa anafundisha kwamba una kiu ya kutaka kujua maisha yako yatakuwaje, lakini pili unatamani sana kufahamu kwa habari ya Mungu. Nikwambie tu ya kwamba safari yako imeanza.
Wow.
Kitu unachokihitaji ni kutii hiyo sauti ndogo inayosema ndani yako, kukubali ya kwamba huyu anayenisemesha sasa hivi ni Mungu.
Wow. Kukubali. Yeah. Kusikia, kukubali na kutii.
Yes. Yes, kwa sababu katika mfumo wa kawaida watu wanaishi, fuatilia utaona watu wanaishi, mtu anazunguka mtandaoni hana wala afikiri kuhusu maisha yake.
Wow.
So ukiona unaanza kufikiri kuhusu maisha yako au kuhusu Mungu, kuhusu mambo ya kimungu, jua ya kwamba ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakusemesha kwa habari ya kubadili maisha yako. Tii hiyo sauti.
Yeah. Kabla ya Isaac, nikukumbushe tu, kama unahangaika kutafuta vitu mpaka leo na sio kumtafuta Mungu, you are far away from his kingdom and you are far away from his righteousness. Kiu ya kwanza inayokuja ufalme wa Mungu unapokaribia kufunuliwa kwa mtu ni mahali mtu anapoanza kusema I only need God. Dada, Kwani unamtaka Mungu wakati una kazi? Mungu akija na kazi ipo. Now, listen. Unamwombeje Mungu ajifunue kwako wakati ni mgonjwa? When God come, even that sickness will perish. So, watu wengi wanatumia njia, they are spiritual army robbers. Vipanga na majambazi wa kiroho. They want to rob God and run. Sometimes God is God of mercy. Unaweza kuja kwenye kanisa kama hapa, man of God, niombee, nataka kupona. Na mimi nina kipawa, nina karama ya uponyaji. I can lay hands, you can be healed completely. Then you run away. Then because you don't have a proper foundation, what come next? Unajikuta ile tatizo linarudi mara tatu na mara mbaya zaidi ya lilivyokuwa. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Yaani kuna pati ya wewe kufanya na kuna pati ya Mungu kufanya. If we can do what we can do, God can do only what he can do. Sijui kama umenisikia. If we can do what we can do, God can do only what he can do. Tutakapofanya yanayotupasa kufanya, Mungu atafanya kile tu anachopaswa kufanya. Mungu hawezi kufanya kile anachopaswa kufanya